Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Ehe. Mazee, sasa nataka tuseme about tuconverse mambo kidogo kidogo wakata. Watu wengine inasemanga ati hakuna Mungu. Sasa nataka niwaambie hii. Kama hakuna Mungu, yani siku unapoamuka mtu yangu, unapoamuka Mungu anakushindisha siku mzima, unakaa from asubuhi mpaka jioni, na sasa hata hauna dakika moja tu ya kumpia Mungu asante at least. Sasa nyi watu mnaimbia Mungu masaa yake nyinyi. Sasa watu wengine inasemanga hakuna nini, hakuna nini. Na hii watu inakuanga na kisirani fulani hivi hivi. Sasa mukuru mwenyewe mnaonanga muturu ya Mungu, muturu ya Mungu, mnasemanga Mungu nini? Nyinyi mtu akifanya kadri yake pale juu jiji, unaanza kukuwa na kisirani yako ambaye na kinafaa. Sasa hii watu hii inakuanga na kisirani, nataka niwaambie leo hii. Kama kisirani yako imekistiri ya maana, we utakwenda kuntikwa na hakuna mtu atai ibiria yuroji yako. Unasema yuroji ya mtu fulani ilikuwanga vile, ilikuwanga vile, na wewe kuweza kusemiri. Hata we karibu uandike yuroji ya mtu alikuwa anaimba, alikuwa anaimba, yani uongeze kasira zake pale. Yani lakini niwaambie, kama wewe ni mtu ya Mungu, Mungu anakuona matendo yako ilikuwa mzuri mzuri. Hakuna mtu atawahi cross crease kwa maisha yako kama Mungu atasimama imara na wewe. Watu wengine nakuanga na pere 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 mingi, pere pere mingi. Kwani wewe ukipewa mtu umbe unaweza fanya nini? Hakuna kitu unaweza fanya. Lakini wewe ni kapere pere pere pere, yani kushinda ukiwekelea watu kasira ya bure. Tata acheni waambie, ukipatiwa kigari ambayo imetoshana hivi na wewe una hera, tafuta hera. Watu wengine mtu akipata gari yake mtu anaanza kusema ni majiri, ni majiri, ni majiri ya aina gani? Majiri ni aina gani? Hata msemo inasemanga ya kuwa ukitaka cha mfunguni lazima shati ya iname, lazima shati iname. We kazi yako ni kuamuka, unapika dweki, unaenda chooni, unatoa teresi juu na hakuna kazi unaendeleza. Mtu akinunua kigari yake mrefu, kigari baridi baridi, unaanza kusema ati ni majini. Hata kama ni majini, hiyo majini lazima ameifanyia kazi. Kwa nini wewe usiende kutafuta yako? Yaani watu wengine inakuanga na mafikira potovu sana, hata mtoto yao haiwezi kabritu mbrido zao. Nyinyi watu ya Mungu, yaani watu ya Mungu, acheni waambie kitu kimoja. Ukitaka kitu kimzuri lazima utakie jirani yako mambo mazuri. Lakini watu wengine inataka Mungu akubariki na wewe utakie yule mtu mwingine mambo mazuri. Wewe ni aina gani? Wewe ni ndangani? Yaani Mungu anakupea, ananyesha mvua kwa warogi. Yaani ile watu yote ananyesha mvua kwa. Lakini wewe ukipatiwa ka chance kidogo kidogo usaidie wale wengine, unaanza kuwakaria. Wewe mwenzangu, I am standing this across warning to you. God will come to judge everyone. Na wewe ukipatikana akiwa saidi yako ni potovu, nikwambia mtu yangu utachomeka na Mungu daima dawama. So hii ni ujumbe na wapasha kwa nyinyi wale watu ambao wanakuanga na kisirani, wanakuanga na mambo potovu. Kama mtapinduka, dunia iko karibu kuisha. So my dear friends, just change and focus for your future.